Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa na mashabiki wengi wa muziki Tanzania, Afrika Mashariki ni tuzo za Tanzania Music Awards TMA ambazo zilifanyika wiki iliyopita. Moja kati ya tuzo ambazo zimeleta mijadala mingi sana kwa wapenzi wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na moja kati ya msanii ambaye anazungumzwa kweli kweli na ameingia katika mijadala mingi ni Jay Melody, msanii ambaye alifanya mazuri kuanzia msimu wa 22, 23 na hata hivi sasa hivi mwaka 2024 amekuwa kati ya wasanii bora sana Tanzania ambao wanafanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na hit song zake nyingi ambazo amezifanya, na kiukweli kila mtu anaona ni dhahiri ya kwamba Jay Melody amevuka lengo lake katika mafanikio ambayo anaendelea kuyapata kimziki. Jay Melody amefanya hit song nyingi na kubwa. Wengi wanajiuliza ni kipi kigezo hasa ambacho Baraza la Sanaa la Taifa TMA wameshindwa kumpa tuzo yoyote Jay Melody, na ukizingatia kwa vitu ambavyo amevifanya katika mziki wa Tanzania mpaka sasa hivi. Wengi wanakuambia kwamba TMA wamepuyanga, na ukweli usemwe, ukilifumbia litaharibika. Nakwambia kwamba ukilifumbia pataoza kabisa. Kwa hiyo tuongee kabla hapajaharibika. TMA ambao wana wadhifa wa tuzo hizi wamepuyanga kwa kumnyima tuzo Jay Melody, msanii ambaye tunaweza kusema amefanya makubwa kuliko hata wale ambao wengine wamepata hizo tuzo. Hivi unaachaje kumpa tuzo Jay Melody, msanii bora wa mziki wa Bongo Flava Tanzania? Jay Melody, hicho ni kipengele ambacho kilikuwa ni dhahiri Jay Melody yapate, msanii bora wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Hata usipompa kwenye kipengele kile ambacho kinaonekana ndio kikubwa zaidi ya msanii bora wa mwaka, lakini kwa msanii bora wa Bongo Flava Tanzania, Jay Melody alikuwa anastahili, ukizingatia aina ya nyimbo zake ambazo alikuwa akizifanya ni real Bongo Flava, testi ya Bongo Flava. Ukimsikiliza Jay Melody unaisikia ile Bongo Flava yenye mchanganyiko wa zamani na Bongo Flava ambayo ya sasa hivi ambayo watu wengi wanaisikiliza sasa hivi. Utamsikiliza ndani ya Jay Melody utakumbuka kipindi hicho, miaka ya nyuma Bongo Flava ndio inaanza kuhiti. Utakuja kumkumbuka Zedi Anton, utakuja kumsikia Kasimu Mganga humo ndani na wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri kipindi hicho. Kwa hiyo wengi wanajiuliza hizo ni nyimbo ambazo Jay Melody ametengeneza na zimekuwa kubwa kuanzia 2022, 2023, 2024 Jay Melody amefanya hit song. Na kwa upande wa mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi inaonekana yeye ndo anafanya peke yake mziki wa Bongo Flava, ukizingatia hao wengine wakina Marioo, wakina Alikiba, hatuzungumzi kwa ubaya, lakini wao kwa sasa hivi wanaonekana kama wametarget zaidi kwenye mziki ambao sio asili ya Tanzania. Nazungumzia piano ama piano ambao asili yake ni ya Afrika ya Kusini. Jay Melody amefanya mziki wa Bongo Flava. Hii tuzo ya msanii bora wa Bongo Flava ilitakiwa inamhusu zaidi Bongo Flava na sio msanii mwingine yoyote kwa kipindi hichi. Na kwa tuzo hizi za mwaka huu alikuwa anaistahili hiyo tuzo. Unamnyima Jay Melody tuzo ya msanii bora wa Bongo Flava mwaka huu, unataka kumpa mwaka gani? Nyimbo zake zimefanya vizuri kweli kweli. Ni moja kati ya vitu ambavyo vya kushangaza. Ukiangalia Jay Melody msimu wa mwaka jana kuna nyimbo ambazo zimefanya vizuri mno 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 ndani na nje. Kuna nyimbo alitoa inaitwa Nitasema. Ukiangalia Nitasema video pekee katika mtandao wa YouTube una viewers milioni 31. Unashindwaje kumpa msanii huyo tuzo ambapo audio yake ya Nitasema ina viewers milioni 3? Unashindwaje kumpa tuzo Jay Melody? Lakini pia akafanikiwa kutoa nyimbo nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Sawa. Unakumbuka nazungumzia 2023, una viewers milioni 24 katika mtandao wa YouTube. Hebu imagine mtu namba zake msimu wa mwaka 2023 zilikuwa zinatembea bilioni 30, milioni 24, lakini akaja akatoa Mbali, ina viewers milioni 6. Audio pekee viewers milioni 6. Video ilikuwa na viewers milioni 13. Wimbo wake ulikuwa unaitwa Mbali.
Akaja akatoa wimbo mwingine unaitwa Baridi. Nazungumzia kwa nini, yani kuonyesha ya kwamba wenye haki wa kutoa tuzo hizi za TMA wao walikosea na hawakumtendea haki Jay Melody. Baridi, nyimbo ambayo imetoka miezi 7 iliyopita tu, ina viewers milioni 9 video. Unashindwaje kumpa tuzo msanii huyo? Audio ina viewers milioni 3. Kuna vitu unajua vya kushangaza na vya kuchekesha, lakini ukweli tuongee kwamba hapa wenye haki wa kutoa tuzo hizi wameyumba na wamemkosea heshima Jay Melody, na huku labda ni kumkatisha tamaa, kuonekana ya kwamba anachokifanya hakisapotiwi na watu ambao wana wadhifa wa kuongoza wasanii wetu hapa nchini. Ukizingatia kwamba Jay Melody bado kijana mdogo sana na amejitafuta kwa nguvu sana. Ni kijana mdogo ambaye watu wamemfahamu mapema, lakini kwa kipindi cha hapa karibuni ndo watu wengi tumeanza kumzingatia. Alitakiwa asapotiwe kwa ukubwa zaidi. Hebu imagine msanii kama Diamond anakwenda kuomba kolabo na Jay Melody Mapozi. Jay Melody alianza mule ndani kwenye ile wimbo. Jinsi ambavyo Jay Melody alifanya kwenye ule wimbo. Msanii Diamond Platnumz, unapozungumzia Diamond, unamzungumzia msanii mwenye mafanikio makubwa Tanzania, Afrika ya Mashariki, pamoja na wasanii wote Afrika, yeye yupo katika top 10 mwenye mafanikio. Aliona uwezo wa Jay Melody, akaenda akamwambia kijana, naomba tufanye collab. Mwana hip hop bora, naweza kusema kwamba waweza kusema kwamba kwa muda wote Tanzania, Joh Makini alikwenda akaomba collab kwa Jay Melody, wimbo ambao ulikuwa mkubwa kwelikweli. Sasa unaweza ukaangalia Diamond Platnumz anaona uwezo wa Jay Melody, anaheshimu uwezo wa Jay Melody. Sio rahisi Diamond kumshirikisha kwenye ngoma yake msanii hasa wa ndani, lakini Diamond aliona kijana ana kitu. Na kuna clip kwa zinatembea kipindi kile wako studio wanarekodi hiyo wimbo, uko unaonekana unaonyesha kwa namna gani Diamond alikuwa anakubali na ana appreciate uwezo wa Jay Melody. Lakini swala la tuzo ndo swala ambalo wengi wamekuja kulijadili. Kwa nini Jay Melody amekosa tuzo na ikiwa ametengeneza hit song nyingi ambazo zimefanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia miezi 5 iliyopita aliachia album, ambayo album ukiangalia nyimbo zake zote humu ndani ni real Bongo Flava. Hiki kitu inabidi watu wakae waone aibu, yani ni kama ndo kuna wazee au waheshimiwa ndo wanafanya utaratibu wa wasanii gani wanatakiwa wapate tuzo. Waliangalia kigezo kipi? Yani wao walichozingatia hasa ni kigezo kipi? Kwa sababu msanii bora wa Bongo Flava amepewa Alikiba. Alikiba ambao mwaka jana alikuwa ana focus zaidi kwenye kurekebisha media yake. Yani unapozungumzia mafanikio ya Alikiba mwaka jana, Alikiba hakufanya kazi nyingi za kimziki kuzidi Jay Melody. Na katika mafanikio ya kimziki, Jay Melody mwaka jana alikuwa na mafanikio makubwa kuliko Alikiba kimziki. Unakwenda kumpa tuzo ya msanii bora wa Bongo Flava kwa kipi ambacho amekifanya? Kwa ukubwa au kwa umaarufu wake ambayo yuko nao, au kwa kitu gani ambacho kimewashawishi TMA kumpa tuzo Alikiba msanii bora wa Bongo Flava? Hatuzungumzi kwa ubaya, sio kama hatumpendi Alikiba, tunampenda Alikiba, lakini Jay Melody amefanya makubwa, alistahili tuzo hiyo ya msanii bora wa Bongo Flava kutokana na nyimbo zake ambazo ameziimba ni real Bongo Flava, nyimbo za Kitanzania, yani ile Bongo Flava yenyewe ndio Jay Melody alikuwa akiimba. Ukiangalia Alikiba mwaka jana kuna mapiano mengi aliyotengeneza. Ukizungumzia kina Mario ambao wamechukua tuzo, Mario kuna nani nyingi ambazo ametengeneza, piano nyingi ametengeneza. Hapa nilichanganya kidogo kwa Mario na Alikiba. Nilikuwa nazungumzia Mario kwamba Mario ndo alichukua tuzo ya msanii bora wa Bongo Flava. Pamoja ya kwamba Mario amefanya vizuri mwaka jana, lakini mimi binafsi naweza kusema kwamba Jay Melody alikuwa na mwaka mzuri zaidi kuliko Mario, kwa sababu Mario amechukua msanii bora wa Bongo Flava, Jay Melody hakupata chochote. Na ukiangalia Jay Melody ndio aliimba real Bongo Flava kuliko Mario.
Marioo ameimba nyimbo ambazo hakuna matata nyingi, kaimba hakuna matata, mama piano piano nyingi ambazo asili yake sio Tanzania. Asili ya hizo nyimbo ambazo Marioo ameziimba kwa asilimia kubwa asili yake ni Afrika ya Kusini, piano. Kama kulikuwa na tuzo zingine ambazo zinahusiana na muziki yote Afrika, Marioo ndo atakuwa mpachike huko. Lakini kwenye msanii wa Bongo Flava, mimi binafsi ningekuwa na wadhifa wa kutoa tuzo hizo, ningempachika Jay Melody. Msanii bora wa mwaka tunaelewa kwamba alichukua Alikiba. Hapo ndio niliposema kwamba mara ya kwanza nilichanganya msanii bora wa mwaka na msanii bora wa Bongo Flava. Msanii bora wa mwaka Alikiba. Unaweza kujiuliza Alikiba mwaka jana akafanya kitu gani? Sasa mimi nikwambie, hapa wamefanya vice versa. Katika msanii bora wa mwaka ingekuwa mimi ndio na mamlaka wa kutoa tuzo hizo, msanii bora wa mwaka ningempa Marioo, lakini msanii bora wa Bongo Flava ningempa Jay Melody. Sasa hawa watu wameangalia ukongwe wameangalia ukongwe wa wasanii wao wakampa Alikiba. Alikiba kwa kipi ambacho amekifanya? Msanii bora wa Bongo Flava hata sasa hivi nadhani hata ambao wananiangalia sasa hivi wanaweza wakatoa komenti zao kwa kile ninachokizungumza. Msanii bora wa Bongo Flava ni Marioo kutokana na test ya mziki wake ambao anauimba. Lakini kwenye msanii bora wa mwaka ambao wamempa Alikiba, hiyo tuzo ilifaa iende kwa Marioo, sio Alikiba. Kuna kitu gani kikuu cha maana sana au cha kushangaza sana ambacho Alikiba alikifanya mwaka jana? Hawa vijana wawili wote ni vijana ambao wanajitahidi sana na wanapambana sana kwa sasa hivi, Marioo na Jay Melody. Hao wote wanatakiwa kupata tuzo. Huyu mmoja msanii bora wa mwaka, sawa. Huyu mmoja msanii bora wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Hicho ni kitu ambacho kimewastua wengi zaidi, na nadhani kama ambavyo nazungumza mimi, nadhani wengi watakuwa wako upande wangu kwa kile ambacho nakizungumza. Sidhani kama Marioo alitakiwa achukue tuzo ya msanii bora wa Bongo Flava, na sidhani kama Jay Melody alitakiwa akose tuzo kabisa ya mwaka huu. TMA mmejichanganya, na hapa mtakiwa mjitafakari, wale wazee pale BASATA pale, mjitafakari, msije mkaja mkarudia haya makosa tena mwaka mwingine. Mmejitoa imani, yani imani ambayo mlikuwa mkiaminiwa na wasanii pamoja na mashabiki ambao wanawafuatilia hao wasanii, mmewavunja. Mmewavunja moyo kuwaamini kutokana na tuzo zenu. Hatukatai tuzo zinaheshimisha nchi na zinaheshimisha wasanii wetu, lakini pia tuzo hizo hizo mkikosea zinaweza kufanya watu wakaona kwamba tuzo zenu hazina maana. Jirekebisheni, msawazishe hayo makosa ili mradi miaka ijayo watu wasije wakatoa lawama kama ambavyo mambo yanazungumzwa sasa hivi. Mimi binafsi, msanii bora wa Bongo Flava Marioo, msanii bora wa mwaka msanii bora wa Bongo Flava Jay Melody, msanii bora wa mwaka Marioo. Bwana, mimi niseme shukran sana, lakini komenti yako ni muhimu zaidi kwa kile ambacho nimekizungumza hapa, lakini kubwa zaidi ni kufikisha ujumbe, na nadhani ujumbe umefika. Kaa na sisi, kama bado hujasubscribe, subscribe uweze kupata habari zetu kila wakati.